Katika kaunti ya Kirinyaga, polisi wanamsaka mwanamume anayedaiwa kumuua mwanawe wa miaka 5. Kisa ni baki ya shilingi 135 ambayo hakurudishiwa baada ya kutumwa dukani.
Wakati huo wenyeji wa mtaa wa Malemba katika kaunti ya Kakamega wanahuzunika baada ya daktari anayehudumu katika hospitali ya Malava kujiteketeza ndani ya nyumba yake.
Tukio hilo limesababisha kifo cha babake daktari ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret. Fatma Bugu ana maelezo zaidi.
Biwi la simanzi limetanda Malemba, kaunti ya Kakamega, baada ya daktari aliyekuwa akihudumu katika hospitali ya Malava kujiteketeza nyumbani kwake. Inadaiwa mwenda zake Daktari Gerard Katumanga alitoka kazini na kujifungia ndani ya nyumba, kisha aliwasha moto kwa nia ya kujiteketeza.
Nilikuwa pale nyumbani. Sasa kuja kusikia makelele, naona kuna moshi kweli unatoka, nyumba inaungua. Ikabidi sasa tusaidie katika kule kubomoa ili kujaribu kumuokoa. Mwisho alafu ikawa haiwezekani, ikawa tayari ameaga huko ndani, ndio akaja akatolewa nje.
Alikufa kwa shauri ya pombe. Hakuna kitu kingine, hakuna mtu aliua yeye. Hakuwa mambo ya korogi, hakuna. Kama alitaka ku commit suicide.
Kushuku kama marehemu alijifungia kwa nyumba, ingao tumewachia polisi waendelee na uchunguzi zaidi.
Babake mzazi aliyekuwa amelazwa hospitali Eldoret aliaga dunia alipopata habari za tanzia. Wiki jana familia hii ilimzika nduguye daktari. Katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, baba aliyeua mwanawe wa kiume wa umri wa miaka 5 kwa kukosa kumrudishia shilingi 135 baada ya kumtuma dukani anasakwa na polisi. Baba huyo pia alimjeruhi mwanawe wa kike wa umri wa miaka 7. Kulingana na wakazi, mshukiwa alimpa marehemu shilingi 200 akamnunulia maziwa na bidhaa nyingine za jumla ya shilingi 65 na kumwambia amrudishie shilingi 135.
Na wakati kijana alirudisha change ambayo yenye hakutarajia, huyo baba yake alimuua na pia akajeruhi msichana ambaye anaitwa Lilian mwenye saa hii ako hospitali.
Mshukiwa bado hajatiwa mbaroni. Fatma Bugu, NTV.